السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله المتصف بصفات الكمال، المنعوت بنعوت الجلال، الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل، الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى، إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد أقر بالذنوب فاستغفره، فأتاه من استغفاره فضل الإله وجوده ونعمه والمغفرة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tumemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kawaida yetu kama Waislamu tuwe tukimshukuru Mwenyezi Mungu mara kwa mara, na pia tumemswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tumefundishwa sisi Waislamu tuwe ni wingi wa kumswalia mtume wetu huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa ya leo ndiyo Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban ndiyo mlango wa kuingilia mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu hiyo tukapendelea mazungumzo yetu ya leo yazunguke katika mambo matatu ambayo twatakiwa tuyatendee kazi ndani ya huu mwezi wa Shaaban kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana mazungumzo yetu tukapendelea tuyafungue na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoisimulia sahaba wake Usama ibn Zaid. Hadithi hii ya Sayyiduna Usama ibn Zaid ni hadithi sahihi iliyopokewa na maimamu mbalimbali akiwemo Al-Imamu An-Nasai, akiwemo Al-Imamu Ahmad na wengineo.
Hadithi inasemaje? Huyu Usama ibn Zaid alimchunguza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwaka huu, akamchunguza mwaka mwingine, akamchunguza, akamgundua kwamba mtume unapofika huu mwezi wa Shaabani yuwafunga zaidi kuliko anavyofunga miezi mingine. Yaani saumu ya sunna ya mtume katika huu mwezi wa Shaaban, mtume yuwafunga sunna sana ndani ya huu mwezi kuliko anavyofunga saumu za sunna katika miezi mingine tofauti na huu wa Shaaban. Sasa sahaba amemchunguza mtume wetu, alipoligundua hilo akaona wacha nimuulize mtume. Sasa hadithi inasema huyu sahaba alimuuliza mtume akamwambia, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, sija kuona ukifunga kwa wingi mwezi wowote katika ile miezi mingine 11, achia mbali Ramadhani, mimi sija kuona katika ile miezi mingine ukifunga sana kama unavyofunga katika huu mwezi wa Shaabani. Ni kama yuwamaanisha katika swali lake, nipe siri, nipe sababu, kwa nini mwezi wa Shaaban mimi nakuchunguza na kuona wewe wafunga zaidi kuliko miezi mingine? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu sahaba swali lake, akamwambia, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajaba wa Ramadhan wa Shaaban wa Ramadhan, ama baina Rajabin wa Ramadhan. Huu ni mwezi wa Shaaban ambao watu wengi hujisahau nao. Anayesema kwamba huu mwezi watu wengi hujisahau nao ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume hasemi kwamba sisi mwezi huu twajisahau nao, ila maana yake ni kwamba mwezi huu twajisahau nao kweli. Kila mmoja ana maandalizi ya Ramadhani ya vitu vingine, lakini hana maandalizi ya kuifunga Ramadhani. Wako katika sisi ambao ukiingia mwezi wa Shaaban kuna baadhi ya vitu majumbani tuongeza, baadhi ya vitu majumbani tunaviboresha. Utatolewa pesa ukanunuliwe, kama ni masufuria, jiko linunuliwe jipya, kama ni vikombe viongezwe, kama kutaongezwa sijui masahani. Haya ni maandalizi Ramadhani, watu wafuturu vizuri. Wako katika sisi ambao pia hufikia katika nyumba zao, kama ni kapeti ikabadilishwa, kama ni rangi ikapigwa vizuri, mataa yakabadilishwa. Haya ni maandalizi ya Ramadhani. Lakini Mtume yuatujulisha kwamba hayo siyo maandalizi yanayotakiwa. Yako maandalizi mengine yanayotakikana na watu wanajisahau nayo. Ni maandalizi gani hayo watu wajisahau nayo? Ni maandalizi ya kufunga. Mtume amwambia sahaba wake, huu mwezi wa Shaaban ambao uko baina ya Rajabu na Ramadhan, katikati hapo ndio Shaaban, watu wengi waghafilika nao. Mtume anaendelea kumwambia, asema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Huo ni mwezi, yani huwa Shaaban tulioko, mwezi ambao matendo yananyanyuliwa yanapelekwa mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ayatizame matendo yangu na matendo yako, mwezi wake ni hunu. Kisha Mtume akamalizia kwa kusema fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, mimi napenda matendo yangu yakinyanyuliwa Allah akayaone, yanyanyuliwe ilhali mimi nimefunga. Sasa tumependa tuiweke hadithi hii, tufungue nayo mazungumzo yetu, ili kwanza kabisa tujue mwezi huu Mtume sallallahu alayhi wasallama ni katika miezi ambayo ilikuwa hajisahau nayo. Haimaanishi kwa miezi mingine hajisahau, la, lakini ni katika mwezi ambao Mtume alikuwa akifanya wingi zaidi katika kufunga Mpaka sahaba wake akampeleleza akaligundua hilo, na alipomuuliza mbona mwezi huu wafunga sana, Mtume akampa sababu mbili. Kwanza ni mwezi ambao kwamba watu wengi wajisahau nao, wengi mwezi huu waghafilika. Pili ni mwezi ambao kwamba matendo yanapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume yuwapendelea matendo yake yakipelekwa yapelekwe ilhali yeye amefunga. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hii hadithi nimeiweka kama kiingilio, ni wapi tunapotaka kuenda? Tunapotaka kuenda katika khutba yetu hii ya Kiswahili, tunataka tuelekee katika mambo matatu. Mambo matatu haya mimi na wewe tuyazingatie, kwa sababu yalifanyika wakati huu na yana mafunzo makubwa. Yalifanyika mwezi huu wa Shaabani na yana mafundisho makubwa. Tukiyazingatia hayo, inatosha kabisa kwamba sisi katika Shaaban hatukujisahau. Inatosha kabisa kwamba sisi miongoni mwa maandalizi yetu ya kuingia Ramadhan hatukujisahau. Mambo matatu peke yake ya kuyafanyia kazi ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Jambo la kwanza katika mambo ya kuyafanyia kazi ndani ya mwezi huu ni jambo linaloitwa tahwilul qibla. Tahwilul qibla ni jambo lilipatikaniwa wakati wa mtumi wetu sallallahu alaihi wasallam, na wakati lililopatikana ni huu mwezi wa Shaabani ambao sisi tuko. Tahwilul qibla nini? Tahwilul qiblati ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekwenda safari ya Israi na Mi'raji mwezi wa Rajabu, ambao hivi majuzi tulikuwa tukielezwa, akapewa zawadi nyingi na Mola wake. Miongoni mwazo kubwa zaidi ni swala tano. Hilo sote twalijua. Mtume alipoteremshwa ulimwenguni akaja tuelezea kwamba mimi nimepelekwa nikapewa niliyopewa, ikiwemo swala tano tusimame nazo mchana na usiku. Swala tano hizi zilipoanza kuswaliwa, Waislamu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, wala hawaielekei Al-Kaaba. Hichi ndio kibla cha kwanza, ndio maana kikawa chaitwa awwalul qiblatain. Inapoguswa ile Baitul Maqdis huwa ni kama wameguswa Waislamu wa ulimwengu mzima, kwa sababu ndiyo kibla chetu cha kwanza tulichokuwa tukikielekea kwenye swala. Maneno haya nenda ukayatafute katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi utayapata yako, kwamba Abu Hatim al-Busti amepokewa huyu mwanachuoni akisema salla almuslimuna ila baiti al-Maqdisi 17 shahran wa 3 ayamin sawa, Waislamu waliswali kuelekea Baitul Maqdis, hicho ndo kibla. Ukiingia kwenye swala waelekea huko, sio Makka. Waliswali 17 shahran, miezi 17, wa 3 ayamin sawa, na siku tatu. Waislamu waliswali kuelekea Baitul Maqdis miezi mingapi hiyo? 17. Miezi 17 ni mwaka mmoja, na watu wakiwa kwenye swala wanaelekea wapi huko? Baitul Maqdis. Kwa hiyo kulielekewa Baitul Maqdis si siku tatu wala si miezi miwili, ni mwaka na takriban mwaka na nusu ya kurudia. Watu waswali swala tano wakielekea Baitul Maqdis, watu waswali swala tano wakielekea Baitul Maqdis. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitamani kwenye moyo wake Mwenyezi Mungu ampe kibla chingine ambacho atakielekea kwenye swala, tukiachia mbali Baitul Maqdis. Muislamu awe ana vitu vyake tofauti, hafanani na mtu mwingine. Ukimwangalia uvaji wake peke yake, maisha yake peke yake, Kitabu chake peke yake, tabia zake njema peke yake. Yani Muislamu awe yuko kitu tofauti. Mpaka Mtume ametutaka tutofautiane na hawa watu katika kila kitu wasiokuwa Waislamu. Kila kitu Muislamu ajulikane huyu ni Muislamu, mwingine akionekana huyu si Muislamu. Tukija kwenye adhana tuko tofauti kuitana kwenye swala, tukija kwenye sijui watoto wakizaliwa, tukija kwenye mtu akipewa talaka, kila kitu chetu ni tofauti, hakuna wengine wenye nacho. Ukisikia sijui mwanamke ataketi eda, ni Waislamu tu. Ukiingia chooni tumia maji, ni Waislamu tu. Ukila kula kwa mkono, tena mkono wa kulia, ni sisi tu. Mtume ametuelekeza mambo mengi ya kutufanya sisi tuwe tofauti, mpaka kwenye ndevu. Mtume akatwambia wale tabia yao ni kufuta ndevu zao hizi wakabakisha humu. Mwana mtu kama kivulana kidogo hataki hata kuweka ndevu moja yeye, na akiweka ni humu. Mtume akatwambia tofautianeni nao nyinyi, afu liha, fugeni ndevu na hizi kusu shari, punguza punguza huku kidogo. Sasa Mtume katika ishu ya kibla kuelekea Baitul Maqdis ikawa yuwatamani Mwenyezi Mungu ampe maelekezo. Kwa hiyo mara kwa mara ikawa Mtume yuangalia mbinguni, hajasema kwamba nataka kubadilishiwa kibla, yuangalia mbinguni mara kwa mara, yuangalia mbinguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Mtume aya katika surati al-Baqara, amwambia Mtume, qad nara taqalluba wajhika fi samai, kwa hakika tumeona kugeuza geuza kwako uso kuangalia mbinguni, na tushajua unachokitaka kabla useme. Amwambia Mtume, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa hadi uridhie. Mtume si lazima aseme, ishara imetosha. Mwenyezi Mungu amwambia, tumeona unavyoangalia angalia mbinguni, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza tukuelekeze kibla ambacho utakiridhia wewe mwenyewe utaridhia. Tutakupatia kibla uridhike moyo wako bila kukitaja. Mwenyezi Mungu tayari akamwambia fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, kuanzia sasa elekeza uso wako upande wa awe Masjidul Haram. Ikaja amri kamili Mtume aelekee huko, kisha na sisi Waislamu tukaambiwa wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, na nyinyi Waislamu popote mwapo mtafanya ibada zenu elekezeni nyuso zenu upande wa wapi huko? Almasjidul Haram. Pale pale watu walikuwa wakiswali wameelekea Baitul Maqdis, hapo hapo wote wakageuka wakaelekea Almasjidul Haram. Ikawa ni sheria kamili tuelekee huko mpaka leo, mpaka kiyama. Huku tulikoelekea ni Makka. Nini tunachokitaka sasa katika tukio hili lililotokea ndani ya mwezi wa Shaaban? Yani tunataka tujifundishe nini hapa? Tumesema tunataka mambo mangapi sisi leo? Matatu ya kuyazingatia na kuyafanyia kazi katika huu mwezi wa Shaaban. Tukiyafanyia kazi yatosha kwamba sisi hatukughafilika katika huu mwezi wa Shaaban. Katika tukio hili la Mtume kugeuziwa kibla kutoka Baitul Maqdis akaelekea Almasjidul Haram, ni kipi sisi cha kujifundisha hapa tuwe tumeupatiliza mwezi wa Shaaban na hatujaghafilika? Kitu cha kujifundisha ndugu zangu ni hichi: Mtume alipokuwa akielekea Baitul Maqdis ilikuwa yuko sawa, hajakosea. Mtume alipokuwa akielekea Baitul Maqdis alikuwa yuko sahihi, na swala zilizoswaliwa ni sahihi, na Baitul Maqdis ni kibla kizuri. Lakini Mwenyezi Mungu alimbadilishia Mtume kibla kizuri, akampa kibla kizuri zaidi. Hapa nataka tupazingatie sasa. Alimbadilishia Mtume kibla kizuri cha Baitul Maqdis, akampa kibla kizuri zaidi ambacho ni Al-Kaaba, Al-Masjidul Haram. Kwa maana hiyo, mimi na wewe, jambo lolote tunalolifanya ni zuri, Lakini kuna zuri zaidi. Kwa nini bado tubakia kwenye zuri, hatuendi kwenye zuri zaidi? Jambo lolote tunalolifanya lapendeza, lakini kuna linalopendeza zaidi. Kwa nini tubakia katika linalopendeza na liko ambalo lapendeza zaidi? Haina maana Mtume alipotolewa Baitul Maqdis kulikuwa kubaya, alafu Makka ndo kuzuri. Baitul Maqdis ni kuzuri, lakini Al-Kaaba ni kuzuri zaidi. Na mimi na wewe mambo mangapi tunayo leo ambayo ni mazuri, lakini lau kama tungelibadilisha ingelikuwa tumekwenda kwenye mazuri zaidi. Chukua mfano, mimi na wewe leo tumezoea kuswali swala tano, ni kitu kizuri hicho. Wangapi hata hizo tano hawaziwezi? Yule mmoja aliingia msikitini akaswali rakaa moja akapiga salamu. Rakaa moja, swala gani? Waliokuwa hapo wamuona wakawa wakali, rudi bana wewe, swala gani umeswali rakaa moja? Akawaambia si haba mimi nakuja nkaswali hiyo ngapi? Moja. Muso shukuru mwanijia juu. Huko nje kuna wangapi ambao hata hiyo moja hawaiswali? Sasa wewe na wao mna tofauti gani? Asema wafuateni wale ambao hata moja hawana. Mimi angalau ninakumbuka leo kuna Mungu, ninakuja nikaswali moja, mwanijia juu. So fuata wale kule. Sasa nini ambacho kwamba chatakikana? Tumezoea kuswali swala tano, ni jambo zuri, lakini lau tungeliongezea swala tano zetu twaja msikitini kuanzia adhana, ingelikuwa uzuri zaidi. Adhana yaadhiniwa na wewe uko wapi? Uko masjid. Kuliko swala yaendelea, rakaa ya pili, pengine ya tatu, au hata tahiyatu ya mwisho ndo waenda. Si mbaya, lakini lau kama ungelikuja wakati wa adhana kuadhiniwa, ukatulia, ukapata sunna na moyo wako ukamakinika kidogo, uketi kwenye nyumba ya Allah, ukatia nia i'tikaf, ukasoma na aya mbili tatu, labda ukasema subhanallahi subhanallahi, ukatoa kidogo adhkar, ingelikuwa ni bora zaidi na ingelikuwa ni vizuri zaidi. Na tumezoea kadhalika, tukipiga salamu twatoka, iwe ni msikiti kama wetu hunu, baada ya swala tuna nyiradi hapa tumswalia Mtume, iwe ni misikiti mingine ambayo baada ya swala hakuna nyiradi, kila mmoja ajiombea kivyake, kivyovyote vile. Lakini tumejizoesha baada ya swala hatuna kamda ndani ya msikiti, tunataka tutoke. Si mbaya, lakini lau tungelibakia tukamtaja Mwenyezi Mungu, tukamswalia Mtume angalau kwa dakika 10 kuanzia tulipomaliza swala, ingelikuwa ni vizuri zaidi. Sasa tunachotaka kujifundisha katika Mtume kugeuziwa kibla ni hichi, kwamba Mtume ametolewa kwenye kizuri akapelekwa kwenye kizuri zaidi. Na mimi na wewe tusikubali kubakia kwenye vizuri wakati bado kuna vizuri zaidi. Tutoke katika vizuri tuende katika vilivyo vizuri zaidi. Hili ni jambo la kwanza, na sitaki kurefusha maneno yangu katika hili, nisonge mbele. Jambo la pili ambalo lilifanyika katika mwezi huu na tukilizingatia itatosha kwamba sisi mwezi huu hatukughafilika, ni ibada nzima ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanazuoni wanataja kwamba ile aya hii hapa ukutani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Baadhi ya wanazuoni wanataja kwamba aya hii ilishuka katika mwezi huu wa Shaabani. Aya kumswalia Mtume, huu ndo wakati wake. Maana yake ni kusema nini? Muislamu mswalie Mtume wakati wowote kwa wingi. Ikifika Shaaban, kuwa mwenda wazimu wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala usifanye ubakhili. Mtume akitajwa mbele yako hufungui kinywa. Mtume akitajwa mbele yako humswalii. Muislamu hatakani kuwa hivyo. Maneno yaliyopokewa Ni kwamba Mtume amesema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, ni bakhili mtu ambaye mimi natajwa mbele yake lakini hawezi kuniswalia. Mswalieni Mtume Muhammad, Allahumma salli alayhi. Sasa aya hii ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu ndo wakati wake. Nenda ukasome katika kitabu kinachoitwa Almawahibul Ladunniya. Ametaja mmoja wa wanazuoni akiitwa Al-Imamu Shihabuddin Al-Qastallani, ametaja akisema huu mwezi wa Shaaban shahru salati ala nabii, huu ni mwezi wa kumswalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini anasema ni mwezi wa kumswalia Mtume? Anasema lianna ayata salah, kwa sababu ile aya ya kumswalia Mtume ambayo ni inna Allaha wa malaikatahu nazalat fihi, iliteremka katika mwezi gani hunu? Wa Shaaban. Hii aya ya kumswalia Mtume. Na wanazuoni wanasema lau ingelikuwa anayemswalia Mtume hatarajii chengine chochote isipokuwa yuwatarajia tu thawabu za Mungu, ingetosha. Lau ukimswalia Mtume huna unachopata thawabu peke yake, ingekuwa yatosha kwamba umswalie upate hizo thawabu. Ongezea, je, kama unapomswalia Mtume wafutiwa na dhambi, watakaniwa uache kumswalia Mtume? Je, kama unapomswalia Mtume Mungu atakuondolea hamu zako, ghamu zako, watakaniwa uache kumswalia Mtume? Ikiwa ukimswalia utafutiwa dhambi, ingetosha kwamba ni sababu umswalie. Je, ikiwa kuna na bonus ya kufutiwa dhambi, kuna na bonus ya kuondoshewa dhiki na stress ulionazo, ndio watakaniwa umswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi. Maneno haya ameyasema Abu Layth as-Samarqandi aliposema law lam yakun lis-salati ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thawabun siwa annahu yarju bidhalika ash-shafa'a lakana alwajibu ala al-aqili an la yaghfula anha fakaifa, utasahau vipi kumswalia Mtume? Wa fiha maghfiratun lidhunub, wakati ukimswalia Mtume wafutiwa dhambi. Wa fiha salatu min Allahi ta'ala, wakati ukimswalia Mtume Mwenyezi Mungu na wewe kuswalia, wasahauje? Mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Ubay ibn Ka'b, huyu bwana alimjilia Mtume siku moja, kaambia Rasulullah, mimi ni mtu napenda sana kukuswalia, naomba unielekeze kwa siku moja nikuswalie kwa kiwango kipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia utakavyo. Sahaba akamwambia Mtume, nitakuswalia thuluth, yani masaa yangu yote nitayagawanya mara tatu, alafu ile thuluth moja nakuswalia wewe tu. Mtume akamwambia utakavyo, lakini ukizidisha kuniswalia hiyo ni bora kwako. Mtume aseme ni bora kwangu, sitamswalia yeye, aseme ni bora kwangu ukizidisha. Amwambia ukizidisha kuniswalia mimi ni bora kwako wewe. Sahaba akaona nimemtajia Mtume thuluth, aniambia kuzidisha, akamwambia nitakuswalia nusu ya muda wangu. Mtume akamwambia ni bora upendavyo, lakini ukizidisha ni bora kwako. Sahaba alipofika hapa akamwambia Mtume, nitakuswalia muda wangu wote, aj'alu laka salati kullaha, kila wakati mimi nakuswalia. Mtume sallam akamwambia idhan, ukiwa utaniswalia mimi kila wakati, tukfa hammuk wa yughfaru laka dhambuk, Mwenyezi Mungu atakutosheleza hamu zako na atakufutia dhambi zako. Mtume amjibu sahaba, niswalie mimi kila wakati ufutiwe dhambi, niswalie kila wakati uondoshewe hamu. Yaache hayo, mbali na kwamba imepokewa baadhi ya masahaba wakisema kama Hudhaifa ibn al-Yaman asema as-salatu ala an-nabiyyi tudriku ar-rajula wa waladahu wa walada waladihi, ukimswalia Mtume fadhila zake wazipata wewe na zitamuendea mwanao Na zitamuendea mtoto wa mtoto wako, yeye ni mjukuu wako. Uliomswalia ni wewe, lakini fadhila umepata na itakuja mnufaisha mtoto wako mpaka mjukuu wako itakuja mnufaisha, kwa sababu ya kule wewe kumswalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumswalieni Mtume. Naam. Jambo la mwisho la tatu ambalo tukitoka leo tuwe haya mambo matatu tumetiania kuyafanyia kazi ni jambo la kulipa deni. Qada'u ma fata min as-siyam min siyami shahri Ramadhan, kulipa Ramadhani ambazo tuliziacha za ile iliyopita. Wakati wake wa kulipa ni huu mwezi wa Shaabani. Kote huko twalipa, lakini kama ulijisahau, uliona uzito, basi tuingie hapo Shaabani, ndio mahali penyewe pa kuondosha huo uzito. Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha tuambia nini? Atuambia kana yakunu alayya as-sawmu min Ramadan fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban. Mimi Bibi Aisha mke wa Mtume nilikuwa nikipatwa na madeni ya Ramadhani, na tabaan mwanamke yoyote ama walio wengi katika wanawake lazima Ramadhani ikiisha watakuwa na madeni kwa ajili ya zile siku ambazo wako katika siku zao. Kwa hiyo walio wengi katika wanawake lazima madeni ya Ramadhani kwao yatakuwa yapo, na sisi wanaume wale wenye sababu hizi na zile, ikiwemo ugonjwa, ikiwemo safari na kadhalika. Bibi Aisha asema mimi madeni ya Ramadhani yakinishika nilikuwa nashindwa kulipa mpaka ingiapo Shaaban nalipa. Huko nyuma mema nafanya kadha kadha, lakini ikifika Shaaban sitaki machezo, nalipa madeni yote niliyokuwa nayo ya ile Ramadhani iliyofanya nini, iliyopita, ili nikiingia Ramadhani hii ya sasa niwe naanza vizuri. Na wako katika sisi ambao mpaka tuko Shaaban wako na madeni na fikra ya kuyalipa hayo madeni hawana. Madeni ya watu wanalipa, lakini madeni ya Mungu, Mungu atasamehe. Madeni ya watu waendea mbio, madeni ya vyama, madeni sijui, lakini inapofika katika madeni ya Mungu, haya Mwenyezi Mungu ataelewa kwamba nilikuwa siwezi. Usitake kuifanya dini ya Mwenyezi Mungu ni nyepesi na ni sahali, yaenda utakavyo wewe. Kumbusha nyumbani, kumbusha mabinti nyumbani, kumbusha mke nyumbani, kumbusha mama nyumbani, tuko Shaabani, kama kuna madeni yalipe. Wewe mwenyewe jikumbushe, kama una deni lilipe, na ikiwa huna deni wewe, basi ingia katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ile hadithi ya kwanza tulioanza nayo, Mtume mwezi huu akifunga zaidi kuliko miezi mingine, na wewe ingia katika kufunga saumu ya sunna, ili Ramadhani ikiingia uwe uko katika maandalizi mazuri ya kuweza kuimaliza na kutoboa ndani ya ile Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mambo matatu kama haya ndiyo tuliyoyakusudia leo kwamba tuyaeleze, tukitoka hapa tuyafanyie kazi, tusiwe katika wale watu walioghafilika ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja katika hadithi ambayo tumekwisha kuitanguliza. Insha Allahu taala, haya tulioyazungumza twamwomba Allah ayatilie baraka ndani yake. Sisi tuliosema kwanza tuyafanyie kazi, na nyinyi muliosikiza na walioko nje pia na wao waweze kuyafanyia kazi, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.